Vodacom, kazi ni kwako.
Bosi. Aha.
Ni cha sekunde tu.
Haya, piga.
Cha sekunde tu. Sasa siku yako sioni.
Piga.
Suti na kazi maalum na imepita simenti.
Ya ndoa. Sawa sawa, ya kuozeshea.
Tuwapishe wengine, sio? Unaenda
Sasa mnaweza kusaidia kufungua mlango hapo angalau tuweze kupanda kirahisi.
Hamna tabu. Wanafungua.
Sasa nyinyi. Ndio waganga wetu wako tofauti. Yeye aliniambia nianzie huko.
No, mawe.
Inshallah. Kunaonyesha ukubwa wake.
Kwa chini hapo.
Huko. Haya bwana.
Wangekaa chini wangepata.
Wawili watatu. Safi safi safi. Good.
Unaziba mzee.
Sasa mheshimiwa
Sawa, tutalazimika kuinama.
Yeah, safi kabisa. Yeah. Iko makini, iko makini.
Alafu nisaidie kitu kimoja. Hao watu wa
Sisi kama Magereji Tegeta, huu ni mwanzo na tutaendelea kumsapoti, iwe mvua na jua, tutakuwa pamoja. Kwa hiyo kwa kweli tunapongeza juhudi hizi.
Umetoa nini?
Tumetoa mifuko 50 ya simenti, lakini pia tutaendelea kutoa kadri itakavyokuwa inahitajika.
Mwenyekiti, hujataja jina.
Mimi naitwa Abdalla Rashid, katibu mkuu wa Umoja wa Mafundi Magari Wilaya ya Kinondoni.
Nimesukumwa na harakati za huyu mkuu wa wilaya ya Kinondoni, kiongozi kijana mwenye moyo wa kufanya vitu vinavyoonekana moja kwa moja kwa wale wananchi wanaoguswa na kila swala la kimaendeleo. Kwa kuanzia nimetoa mifuko ya simenti 500 na nitaendelea na vitu vingine kadri mahitaji yatakavyokuwa yanataka. Elimu ndio kila kitu. Ikiwa sisi watu wazima tunasoma, mimi nasoma kila siku na mwezi wa 11 na graduate tena. Sioni sababu ya kuwabana wadogo zetu wasisome. Lazima tuwasaidie wadogo zetu nao wasome, tena wasome katika mazingira mazuri sana. Mimi niwaambie tu wadau wengine wenye uwezo, kila mmoja kwa uwezo wake, hata kama itakuwa ni mfuko mmoja wa simenti, changia maendeleo ya wilaya ya Kinondoni, changia elimu, ndugu zetu wasome, tuwe na wasomi wengi ili waweze kuleta tija katika nchi yetu.
Kwa hiyo tuna mifuko 500 kutoka kwa dokta, tuna mifuko 50 kutoka kwa ndugu zangu wa magereji, tuna mifuko 200 kutoka kwa ndugu zangu wa samaki samaki, tuna mifuko 200 ya kuanzia kutoka kwa ndugu zangu wa kampuni ya simenti ambao wanaitwa Vigo, wako Kisarawe kama sijakosea. Kuna rafiki yangu mmoja huwa hapendi kuonekana, unaona aibu, ameniletea mifuko yeye 300 na ameniletea mifuko 300 pamoja na mabati 100. Lakini yote kwa pamoja, mimi na mkurugenzi wangu pamoja na Dasi hatuna namna ya kusema zaidi ya kuwashukuru Watanzania kwa upendo wanaoonyesha. Mawazo haya yasingeweza kuwa na tija kama wananchi wasingeweza kuyapokea na kuyaona yana maana kwa familia, jamii na Tanzania kwa ujumla. Waliotoa mifuko 50 ndugu zangu wa magereji na waliotoa mifuko 500 kwenye wilaya ya Kinondoni wote wana thamani sawa. Jambo ambalo linamfanya kila mmoja anaweza kujikuna anapoweza na kuweza kusukuma gurudumu. Kama alivyosema dokta hapa ya kwamba hata wengine wenye uwezo wa mfuko mmoja, wenye uwezo wa kokoto, wenye uwezo wa nondo, wenye uwezo wa mbao, nao pia tungefurahi sana wangeendelea kujumuika nasi na kuendelea kutunga mkono. Labda tu ni vyema mkafahamu mwaka huu ni mwaka wa kwanza kwa tangazo la serikali la kutoa elimu bure. Na kwa mantiki hiyo, serikali kudhamiria kutoa elimu bure ni kudhamiria kuhakikisha kila mtoto anapata fursa ya kwenda shule. Kinondoni wanafunzi 3183 wanakosa madarasa. Sio kwamba wanakosa ada, hapana, wanakosa madarasa au vyumba vya kukaa na kufundishwa kwa sababu ya kwamba sisi hatujajenga. Kwa kitendo tunachokifanya hiki ni kitendo kikubwa kinachosaidia kusukuma gurudumu mbele. Mimi wito wangu kwa wazazi, Wa kwanza asiwepo mzazi hata mmoja. Nimesikia baadhi ya mkoa mmoja ni 7% tu ya vijana waliojitokeza kwenda sekondari. Ni jambo ambalo linavunja moyo, lakini naomba wazazi wa wilaya ya Kinondoni wahakikishe watoto wao wanaenda kujiunga na form 1 popote pale walipo. Kusiwepo na kisingizio chochote kile. Ndugu zenu wameamua kujenga sekondari, serikali yenu imeamua kuwalipia ada. Sioni kama kuna sababu ya kuendelea kupoteza na kuwaacha watoto wenu majumbani. Kwa hiyo natoa wito, Kinondoni sasa hivi wameshaanza na wamesharipoti, na furahi ya kwamba tuna asilimia kubwa zaidi ya 60% ya vijana wameshajitokeza kwenda kuanza form 1. Lakini naomba niwahakikishie pia hata wale wa second selection nafasi zipo na wote watachukuliwa. Hakuna kisingizio cha ada, hakuna kisingizio cha majengo. Na mwisho, fedha ya sekondari aliyoahidi Dr. John Pombe Magufuli tayari imeshatumwa kwenye kila wilaya na wilaya yangu imeshakwisha kupokea. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema kwamba hela imechelewa, hatuna fedha. Hapana, fedha imeshatumwa na imeshafika, na sasa kazi iliyopo ni kwenda mbele, kwa maana watoto kusoma. Usipige maneno, piga kazi. Asanteni sana.